Nikapewa habari hizo na mchungaji Kanunu kwamba tunakuja hapo. Kwa hiyo alipokuja nilipewa maelekezo kabla hajafika, na yale maelekezo alinisikiliza akafanya. Kwa hiyo kuna kitu kikubwa alichofanya. Cha kwanza nilimwambia nimemtengenezea kiti chake aende akakae hapo. Baada ya kukaa pale, aliombea mambo fulani na madhabahu ya Mungu. Lakini kuna kitu ambacho Mungu alinionyesha usiku, sikuelewa, hata nikaanza kumhoji kwamba hao watu mbona sijaelewa. Ni familia ya mzee Simiyu na wote waliokuja, wote nimewaona hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Na kama kuna magonjwa katikati yenu, Yesu ataenda kuyatoa. Bwana Yesu asifiwe. Naongea mbele za madhabahu ya Mungu, nikiongea kitu madhabahuni pa Bwana kwa uongo, Bwana nitaandika niue hapa hapa. Hivyo hivyo mlivyokuja, nilimwogopa sana Mungu pale nilipomwona mama alikuwa ametangulia, wengine sikuwaona kwanza, mama hapo pia Mungu amewaleta kwa makusudi, japo nilikuja kushukuru. Namshukuru Mungu kwa ajili ya mwanangu huyu hapo, mke wa katibu. Jana alikuwa ameenda kuemea, alipokuwa akiemea akaanguka mara ya kwanza pasipo tatizo lolote kuliona, labda kizunguzungu, akajikuta ameanguka. Alivyosema akainuka haraka, maana ilikuwa katikati ya soko. Akatembea akijiona mzima kabisa. Akaanguka mara ya pili, akakuta mguu kama vile unakunjwa tayari ukateguka vibaya sana. Kwa hiyo baada ya muda katibu akanipigia simu kwamba mama ameanguka hivi na vile, akihitaji uwezo apeleke hospitali au, nikamwambia hilo tatizo sio la huko, lete moja kwa moja huko. Kweli kwa kawaida inatisha bila alivyokuwa amenyanyuliwa na maumivu aliyokuwa nayo, lakini Mungu kama ishivyo amemfikisha hivyo alivyo hivi sasa. Sikutegemea kwamba angelikuja ibadani, lakini niliamini Mungu amemsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu la leo, kama nilivyokuambia, ibada za katikati tunakuwa tukifundishwa neno la Mungu na maombezi na kuomba. Ibada ya Sunday tunafundishwa neno la Mungu sana. Ibada ya mchana ni neno linalopelekea kuombea. Kwa hiyo bado mnamkosea sana Mungu, sitachoka kuzungumza mpaka saa 4 watu hawajafika wengine. Mbona mnafanya dhambi kwa makusudi? Mmeshamzoea Mungu. Ni asilimia 30 tu nayowahi, 70 zote. Lakini Mungu aliniambia nivumilie, nizidi kuambia tu. Yaani mnafanya dhambi ya makusudi. Hivi waimbaji mnavyoimba tumeuona uwepo hivi. Naongea mbele za Bwana, ndivyo nilivyoambiwa. Kama mngelikuwa mnamtii Mungu na kuwahi hapa, watu wangelikuwa wanadondoka. Nyewe kweli tumemwona Bwana, sifa ni nzuri kabisa kama mlivyoiona, lakini hawa waimbaji wanamkosea Mungu sana. Mimi nawachana hapa hapa, mnachelewa. Makanisa mengine waimbaji ndio waga wanakuwa namba moja. Kawaida mnapenda nije niwaambie huko, lakini nitawaambiaje kila siku naongea madhabahuni hapa kwamba kuchelewa ni dhambi, kuchelewa ni dhambi, na nyie mnachelewa. Mmeimba vizuri mno, tumemwona Mungu sana, lakini kumbe ingelikuwa maradufu, ingelikuwa mara mbili ya hivyo. Kwa nini shetani amewashinda kwa dhambi ya kuchelewa? Leo naitamka, sio mnafanya vibaya. Natumiaga neno mnafanya vibaya kuchelewa. Leo nasema kwa nini shetani amewashinda kwa dhambi.
Shukuru Mungu, Baba Askofu alipokuja na watu hao, katikati yao akawepo mtu mwenye mauti. Nikamwambia Baba Askofu, natembea na mtu ambaye anataka kufa. Kwa kuwa naielewa huduma yangu, akamwombea. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa namsihi Mungu anirudishie amani. Roho Mtakatifu niliye naye ndio Mungu. Roho Mtakatifu na Yesu na Kristo, Yesu na Mungu Baba wamo ndani yangu. Kwa hiyo Mungu anaumia sana pale anapozungumza kitu ukasikia na ukaelewa na ukafanya kwa makusudi. Umeniona sijasimama hapa kusifu wala kuabudu. Moyo ulikuwa na maumivu, yani ni Roho Mtakatifu, sio mimi, ni Mungu. Mungu akaanza kuniambia, unaona kitu kidogo tu, dhambi hiyo. Nisisahau, mtumishi wa Mungu njoo hapa. Unaweza ukarudi. Nilikuwa namuuliza, wengi wamepita kama matapeli tu. Yule bibi aliyekuja asubuhi anahitaji msaada, usimpe. Huwa naloga sadaka mnazompa. Huyu baba ni kama alivyosema, kama mchungaji wa hapa nasema hivi, sadaka itakayotolewa ihesabiwe nauli ya kwenda kula nakoenda, pale ambapo itabaki sasa ndo mtakaponipa hela ya matumizi. Isipobaki aichukue aende nayo yote. Kwa nini alikuwa amepokelewa na MTAG, lakini Roho Bwana akamwambia rudi mahali pake ni MCAG. Kwa nini anazungumza atembee kwa miguu? Mbingu na Roho Mtakatifu na Yesu watatushangaa iwapo kama mteule wa Bwana aliyetoka katika majonzi na kanisa likamwacha aendelee na majonzi. Uko kwa ndugu zako kabisa, hata kama ungeshindwa kwenda leo ungelala kwangu, lakini neema ya Mungu itakuwa juu yako, utalala gesti. Maana ukilala kwangu mara nyingine labda utakaa sebuleni huku nasikia kulala gesti pale, unalala vizuri, halafu kesho unaenda katika jina la Yesu. Kwa hiyo nilikuwa naomba hulo mkono wake nisikilize, kama sio tapeli, mkweli ni mtumishi wa Mungu na ana huzuni. Huzuni ya moyo wako ukimfariji, hata kama sadaka atapewa, ukaja kumpa kwa mkono wako, atakavyoomba Mungu atasikia. Jana juzi Askofu Maboya ameombea na akaona vitu vingi katika nyumba ya Bwana. Yeye waga anakomea kusema tu, Samueli, nimeshaona mimi ni nabii wa nchi. Bwana aliniambia mimi ni nabii wa nchi. Na yeye alipokuwa ananiombea akajikuta tu anasema, mtumishi wako nabii wa nchi, zidi kumuinua, na watoto wale ambao wanatembea naye wazidi kuinuliwa. Vijana wangu na mshukuru Mungu wanatembea vizuri. Sitawaombea leo kwa sababu Michael hayupo, ila wiki ijayo wanapendana. Wanapendana kabisa ile ya ndani. Jackson Michael pamoja na mtumishi wa Mungu Mabilika ni watu ambao sasa Mungu amewainua, nimewapaka mafuta na mamchungaji hapo kwa ajili ya kuombea na kila kitu. Uzuri wanapendana. Na tunamwona Mungu kama mnavyoona, na tutazidi kumwona Mungu kupitia wao. Waimbaji, ngoja niwaambie, yani mnaenda kuinuliwa sana, ila kwa dhambi ya kuchelewa mnajikawiza, mnamkosea Mungu. Tumeimba vizuri, maabudu mazuri, tumemwona Bwana, lakini Bwana kaniambia hapa ilikuwa ni maradufu dhambi ya kuchelewa. Tayari unapoimba hivi tayari una dhambi, lakini kinachosaidia ni ile hali, sijui Roho Mtakatifu alivyokuwa amedhamiria anafanya, kwa sababu mnaimba toka ndani, lakini shetani anawadonoa kwenye dhambi ya kutokuwahi.
Na kanisa pia. Kwa nini unakuja saa 4 kasoro? Hapa tayari niko kwenye huduma. Maana kama nitaenda mbele huku japona hapa ni shida. Somo letu ni hilo, kwamba ishi kwa kuamini ahadi za Mungu na neno lake pia. Ishi kwa kuziamini ahadi za Mungu na neno lake pia. Ishi kwa kuziamini ahadi za Mungu na neno lake pia. Huwa tunaenda na vitabu vichache. Andika Luka sura ya 4 mstari wa 16 hadi ule wa 23. Luka sura ya 4 mstari wa 16 hadi ule wa 23. Andika tena Luka. Luka sura ya 2 mstari wa 21 hadi 32. Luka sura ya 2 mstari wa 21 hadi ule wa 32. Mwisho Warumi 10 na mstari wa 10. Asubuhi mtumishi amegusia sana maeneo haya, nikaelewa ni makusudi ya Mungu. Ishi kwa kuziamini ahadi za Mungu na neno lake. Ahadi za Mungu zimegawanyika sehemu nyingi. Kuna ahadi ya Mungu ambayo inakupa kuelewa hata ule wakati Mungu atafanya kile alichokizungumza kama ahadi kwako. Kama ahadi ya Mungu juu ya maisha yangu kwamba nikifikisha miaka 60 ndio tunaanza mwaka wa kwanza wa utumishi, japo nina miaka 28 ya kumtumikia Mungu. Lakini kwa Mungu huu ni ndo mwaka wa kwanza. Kwa hiyo ni ahadi ambayo ilikuwa imemlika mpaka kunipa muda ambao ahadi hiyo itatimia. Lakini ahadi ya Mungu hii baada ya kutimia, nikajikuta kitu kile ambacho nilikuwa nakifahamu lakini sikifanyie kazi sana, ndio hicho ambacho Mungu anataka kisimame sana. Bwana akaniambia kuanzia sasa lolote unalolisikia baya ndani ya nchi, jema ndani ya nchi, nitakuangalia namna unavyoomba. Kumbe nikajua ahadi ya Mungu kwanza inanikamilisha katika mwaka huu kufanyika kuwa nabii katika nchi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo cha kwanza nimeelewa hicho ambacho Bwana amekifunua wazi kwangu, halafu jana juzi askofu akakirudia hivyo hivyo, msaidie mwanao katika habari ya utumishi wa kuwa nabii wa nchi. Kwa hiyo akaimarisha zaidi. Kwa hiyo ahadi ile ilikuwa ndani ya muda ambao tayari nilikuwa na ufahamu, lakini kuna ahadi ambazo unaahidiwa lakini usielewe muda. Kutana na kitabu cha Luka, hiyo sura, Luka sura ya 4 mstari wa 16 hadi 23. Karibu msomaji.
Kitabu kizuri cha Luka sura ya 4 mstari wa 16 hadi wa 23, neno la Mungu nasema, akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Akasimama ili asome. Akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Akakifunga chuo, akamrudishia mtumishi, akaketi na watu wote waliokuwamo katika sinagogi wakamkazia macho. Akaanza kuambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu. Mstari wa 22, wakamshuhudia wote wakiyastajabia maneno ya neema yaliyotoka kinywani mwake, wakisema, Huyu siye mwana wa Yusufu?
Ya tosha hapo hapo.
Akamwambia.
Kwa hiyo kuna ahadi ambazo unaahidiwa na usiambiwe muda ahadi ile itatimia. Hao watu walikuwa wanalifahamu lile neno la Isaya, walikuwa wanafahamu, lakini hapa panadhihirisha kwamba ni wazi hawakuwa wanafahamu ule muda. Yesu analisoma neno, anakisoma chuo cha Isaya, halafu anawaambia maneno haya yametimia kwenu leo. Wakashtuka wote, kwa sababu walikuwa hawajui wakati wa neno lile kutimia na siku. Wakashtuka wote, wakastaajabia maneno ya neema yanayotoka kinywani mwa Yesu. Wakaanza kuulizana, si mwana wa Yusufu? Mambo mengi yakaanza kutokea. Hii ni kwa sababu walikuwa hawajui nini maana yangu. Maana yangu ni hivi, watumishi wengi wameahidiwa na Mungu mambo mbalimbali, wengine ndani ya wakati na wakati wakaufahamu, na wengine wameahidiwa pasipo kuelewa lini mambo yatatimia. Kabla ya kutimia kile kitu ambacho umeahidiwa na Mungu, shetani huwa hapendi mtoto wa Mungu apokee kile ambacho Mungu amekusudia, mtoto wa Mungu afikie ile hatima ambayo Mungu amekusudia. Kabla ya ahadi kutimia, lazima kuna mapito. Kabla ya ahadi kutimia, juu ya kutumika sana katika nguvu za Mungu, kuna mapito makubwa makali. Na kwa kuwa labda hujapewa muda kwamba muda fulani ndipo nitakapoanza utumishi na wewe, wengi wamemwacha Mungu. Si kumwacha Mungu katika kuabudu, si kumwacha Mungu katika kuimba wala kuhubiri, ila wamemwacha Mungu kwa kukata tamaa. Wamemwacha Mungu pale walipokumbana na majaribu. Sikiliza, pale unapokutana na majaribu huku Mungu amekuahidi, hata kama ni jaribu la kuua, lakini ndani mwako unakumbuka ile ahadi ya Mungu. Shikilia ile ahadi ya Mungu, na ukiishikilia kwa kuamini ile ahadi ya Mungu huwa ni kweli. Neno la Bwana linasema amezikuza ahadi zake kuliko hata jina lake. Amekuza ahadi zake, yani anaziheshimu ahadi zake kupita hata jina lake. Kwa hiyo vile Mungu alivyozungumza na wewe, japopita katika dhoruba, japopita katika mawimbi mengi, japopita katika mateso mengi, lakini ahadi ya Mungu ukiishikilia, utatembea katika mahali ya mateso yale, lakini baadaye utaona ahadi ya Mungu inatimia kwa wakati ambao Mungu anataka. Ni kwa mfano kama huu, Reinhard Bonnke, Mungu alimwahidi ya kwamba atamtumia sana, ndivyo alivyokuwa anashuhudia, lakini hakumwona Mungu akimtumia. Hata siku ile anaenda kuanza kutumiwa hakuelewa nini kilitokea. Ilitokea jambo la hivi, mtumishi alialika mtumishi anayetumiwa kwa miujiza na uponyaji na mwenye kujulikana duniani. Alipomwalika katika nchi yake, watu wengi kutoka mikoa mbalimbali wakauendea ule mkoa, wakaviendea vile viwanja, wakajaa mafuriko malaki ya watu. Reinhard Bonnke, muda umefika wa kuhubiri, mtumishi umekaribia, hamuoni. Ikabidi ashuke kwenye jukwaa, arudi gesti kumwangalia kwa nini mtumishi wa Mungu hajafika. Alipofika akamkuta yule mtumishi anachukua begi lake. Akamwambia, kulikoni mtumishi, unachukua begi wakati nimekufuata? Kwanza tutakuwa tumechelewa. Yule mtumishi akamjibu kwa wepesi kabisa, kwa sauti ndogo akasema, samahani mtumishi wa Mungu, Roho wa Bwana ameniambia nirudi nyumbani. Vipi hapo? Maelfu ya watu. Hii imetokea juzi pale Ilala tulipokuwa tumeenda kumpokea baba askofu. Tukaambiwa saa 10 kamili ataanza huduma. Saa 10 kamili karibia, tukapigiwa simu tukaambiwa kwamba mtumishi anakuja, anaingia mji, anaingia mji. Tayari mle ndani ya ibada watu wamefurahi, wanasikia. Wakafurahi.
Watu wamejaa. Lakini baada ya muda nikaguswa moyoni, nimpigie mwanangu wa kiroho ambaye najua yuko kabisa kwenye kongamano kule Geita. Kampigia nikamwambia, Lilian, hebu niambie baba askofu ametoka muda gani? Akasema baba askofu sasa hivi ndio tunamsindikiza saa 12 kamili. Halafu wao katika msafara wao, mwakilishi wao anatuambia ya kwamba tuko karibu kuingia, ndani ya dakika 10 20 tutakuwa tumeingia hapo hapo ulipo. Kwa hiyo tukaanza, watumishi wa Mungu wakaanza kujiandaa kuchukua magari yao ili wakaende kumpokea baba askofu, na mapikipiki wameandaa. Sasa ghafla hawajainuka, nikasikia Roho Mtakatifu ananiambia, muulize mwanao Lilian. Ndo tunapewa taarifa ule muda ndo anaondoka saa 12. Nikawaambia jamani, wala tusiinuke, mtumishi ndo anaanza safari. Kwa hiyo yule mtumishi ambaye alikuwa amealika wale watu walipita kwa matangazo kama mabilika, alishikwa na huzuni kubwa sana. Tulikuwa kama watumishi 11 tuko nje tumekaa. Akashikwa na huzuni kubwa kwamba ni kweli wameanza safari, kufika hapa sitakuwa saa 3. Anajiuliza maswali. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nina huduma ya unabii, sina huduma ya kuvuviwa. Huduma ya kuvuviwa iko hivi, tunaendelea na ibada katikati yetu, mtu anasimama anasema sikilizeni Bwana anasema, analia kwanza, alafu ndo anatoa ujumbe. Hivyo ni kuvuviwa, anaweza akatumiwa hivyo. Mimi huduma yangu hata nikiwa nyumbani, niwe sehemu yoyote, natumika. Kwa kusema hivyo, nikamwangalia, alafu Roho Mtakatifu akazungumza nami, nikamwambia mtumishi wa Mungu, katikati ya watumishi 11, mbona una huzuni? Mbona unatafakari juu ya ujilio wa baba askofu namna alivyosema, na sasa kumbe ni kinyume, atafika saa 3. Bwana ananiambia toa hiyo huzuni, kuna maneno mazuri yatakuja yaachilie baba askofu katika ibada ya leo. Akaniangalia mara mbili, kwa maana ya kwamba ibada itafanyika saa ngapi, na watu hawa saa 12 wanatakiwa je watoke saa 12:30. Nikatoa unabii juu yake, nikamwambia usifadhaike, hakuna atakayetoka. Akaniangalia, alafu nikawa nimeendelea. Kumbe nimetibua huduma ya unabii. Kwa hiyo nilianza kutabiria mmoja baada ya mwingine mpaka wote 11. Pakawa na uwepo, wakatamani tuendelee, wananiangalia kila mmoja, tuendelee sasa kutabiriana tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wote 11 na rafiki yangu Mombeki, Bwana akazungumza maneno mazuri juu yake kumfariji na kumtia moyo. Kwa hiyo huduma hiyo ikafanyika hivyo. Kwa hiyo hakujua nini cha kufanya, wakati gani atakuja yule mtu. Lakini sasa saa 3 ya usiku baba askofu anafika, halafu kanisa limejaa, halafu likawa mafuriko mpaka nje. Kwa hiyo akahudumia mpaka saa 7. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huduma yako kabla haijafikia pale ambapo Mungu amekusudia, pana majaribu mengi sana. Kama mimi mara ya kwanza nikaambiwa kwamba nitoke baada ya kukosa mapanga pale, Bwana akanitetea, nikaambiwa na watumishi kabisa, Samuel. Halafu nikiwaangalia, maana mtu anapokuambia wewe ulioko rohoni na mwangalia rohoni, Samuel utakuwa unamjaribu Mungu kwamba mapanga yamerushwa, lakini usikatwe hata panga moja, utakuwa unamjaribu Mungu. Uondoke urudi Maswa au uangalie sehemu nyingine. Nikiangalia katika mioyo yao wananipenda na wanaongea kwa mioyo ya dhati, kwa upendo toka ndani. Lakini nikimwangalia Roho Mtakatifu ana sio ni hata wazo. Bwana Yesu atusaidie. Nikiwa Moreka pale nikatokwa, huyu mke wangu yule na kina Jacobo ndo walikuwa wamehamia. Siku 30 natokwa damu nusu kikombe. Bwana ananiambia kwamba usiende hospitali, ukienda umeisha. Nusu kikombe. Alikuwepo kijana anaitwa Jackie, yuko Kahama sasa hivi amefungua huduma. Kila siku anaenda kumwaga nusu kikombe mpaka siku 30. Lakini damu ikawa pale pale. Hapo napo nikapata ushauri mimi mwenyewe, sasa naenda nyumbani kwa mama nikafie, maana Sasa damu naona imeisha, nikawa mikono myeupe. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, kabla ya kufikia kule ambapo Mungu amekusudia, lazima upite. Na maana ya kupita mpaka lile jaribu likuguse, utake na kutoka, hiyo ndio saizi yako. Lakini ukikuta unazungumza kwamba kwa hili tu, hili nitapiga nitapasua, sio saizi wala sio pito, lipinge. Hizo ni hila za shetani, zipinge nazo zitakimbia, lakini jaribu mpaka utakubali na wewe. Hebu sikiliza, ilipofika ile nikaenda mpaka Maswa, mikono imekuwa myeupe, alafu sijawaambia nyumbani hapa kwamba naenda kufa. Niliwaambia tu niende nyumbani. Nikatoka fika nyumbani, mamangu akanipokea. Baba, nasikia unaumwa sana. Nina jina la babake. Nikasema naumwa. Na hivi hupendi kwenda kwa waganga, ningekupeleka kwa wajomba zako. Wajomba zangu ni mwisho, yani ni mwisho. Sasa hapo hapo shetani kwa kuwa ameona nimelegalega, tayari akainuliwa jamaa yule anaitwa nani? Ndangole. Akaletwa Ndangole mbele yangu. Yule jamaa namsaidiaga kila nikienda nyumbani nampa nguo, akasema Samueli utakufa. Huu nimeuelewa ni mchezo wa wenzetu hao. Ninakutibu alafu nakupiga ngumi tatu, ukitoka damu unidai ng'ombe watano. Lina uhakika na limetibu wengi, likapata pesa na mali au ng'ombe. Kabla ya kufikia kule unakotakiwa lazima majaribu. Yule jamaa nikamkubalia, alipokubali nikasema namfuata sasa hivi, nikaanza na mwendo. Halafu nikasikia sauti ya Roho Mtakatifu tu kama inavyokujaga kwako, kama ilivyoniambia huyu baba lazima aende mpaka nyumbani, sema amina. Ikaja kwa upole tu, Samueli, yo mshike mkono umwangalie, analozungumza ni kweli, mimi najua, ila jiridhishe. Kumshika, kumbe ni kweli. Kwa hiyo fanya hivyo vile nilivyosema ni Bwana. Kwa hiyo baada ya kuwa huyu jamaa ameanza kwenda safari, kasikia sauti ile ile kama nilivyoisikia hapo, Samueli, umetoka Shinyanga leo na siku 30 unatokwa damu na usife. Umekuja nyumbani kunisaliti. Sasa hivi dawa ya kienyeji inafatwa ili uje utibiwe. Samueli, umekuja kunisaliti. Kwa kuwa sauti ya Mungu naielewa, nikamrudishia. Sasa mamangu namuona, nije nimwache peke yangu, nitatubu. Mimi ndiye ninayesamehe kwa hili la makusudi. Nikanyamaza kimya. Halafu nikasikia mara ya pili, Roho Mtakatifu waga naongea mara tatu, mwisho kwa sauti ndogo. Ukioni nakemea kwa nguvu, elewa sio Mungu. Hata kama nataka kuue, nakwambia tu kwa sauti ndogo. Nikasikia mara ya tatu, Samueli, umekuja kunisaliti. Moyo ukauma kweli, siku 30 mbona niko mzima tu, kama nikufa nife tu. Uwezo wa Mungu haujapungua. Alinifanya nitembee juu ya maji, hata sasa alikuwa na uwezo. Na gairi, nikamwita mtoto wangu anayefuatana na huyu Danieli, mpiga vyombo. Mwanangu njoo, mfuate Ndangule, mwambie sitaki madawa yake. Kumbe shetani alipitia pale. Yule baba ananipenda, ananithamini, akarudi kwa fujo. Samueli, umesema nisifate dawa. Nasema hivi, yani wameisha kuweza kufa mwenyewe. Mama, yani mamangu sasa, dada yake anamwita dada. Huyu mkija kuniita tena ni ng'ombe 10 na hawa ndo nimtibu. Na mimi nikasema acha nifie katika Bwana, nenda Bwana. Sawa. Halafu tukakasirishana kweli, mtu na rafiki yake. Nilipomaliza tu hivyo, kumbe ilikuwa siku ya mwisho wa mtihani. Ni kama wewe unavyochoka. Dakika ya mwisho Mungu anataka kukujibu. Ndio maana umechoka namna hiyo. Ndio maana umekata tamaa namna hiyo. Nakwambia jibu lako liko hapo hapo karibu na wewe. Ndipo Bwana akaniambia, Samueli, nikuonyeshe mtesi wako. Nikasema ndio. Nikaifahamu sauti, nikasema ndio. Alafu ka sauti kangu kazuri kweli ndio, lakini kana hasira ndani ya kiroho, anionyeshe Yesu. Nikasema ndio. Alafu macho yakawa kama nimepata usingizi kidogo, alafu nikamwona rafiki yangu kabisa wa Kiislamu ambaye alikuwa anakuja kila siku nyumbani, kila ibada anatufariji, anatoa mchango. Kasema, mbona ni rafiki yangu?